Bana mwanamichezo, niko na Kizinga Captain AJR. Bana, kitambo sana sijaonana naye kutokana na harakati za kimaisha. Bana, niko na captain hapa kuzungumzia. Bana captain, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari, mambo yaendaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu bwana.
Sijaonana ndugu yangu.
Ya, ni kweli changamoto za hapa na pale za kimaisha hatujaonana, lakini Mungu ni mwema, tuko pamoja.
Sawa sawa. Muondoka, lakini mjini huku kuna mambo mengi sana yanaongelewa. Ukiangalia mtani wako Simba Sport Club tayari ameshusha chuma, wenyewe wanamuita manager wa boli. Huku kwa upande wenu kuna kelele nyingi zinaendelea tokea mechi ile dhidi ya Mbeya City. Baada ya draw hamumtaki kocha. Watu mashabiki wa Young African wanadai kwamba kocha aondoke, na za ndani zinaelezwa kwamba tayari mshaachana naye, kwamba mnamleta kocha wa Gusa Achia twende kwao Ramovic. Unazungumziaje kwenye ile captain?
Kwanza nitumie nafasi hii kusema na mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Niseme nao kwenye engo tofauti tofauti. Kwanza, jambo la kwanza tunatakiwa tujitofautishe sisi na mashabiki wa timu zingine. Kwanza tuijue thamani yetu ni ipi. Sisi ni mashabiki na wanachama wenye thamani ya bilioni 100. Ukiwa ni mtu mwenye thamani kubwa sana, lazima ujitofautishe na watu wengine ambao thamani yao ni ndogo sana. Sisi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans tunatakiwa kuepuka kuingizwa chaka na hawa watu, kikundi cha wahuni. Mimi nasema hivyo, watu ambao hawana mafanikio, watu ambao hawana hili wala lile. Sisi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na wanachama tumeletewa kocha na viongozi wetu wamepita huku na kupita kule, wamempata kocha, kocha mwenye elimu yake, mwenye CV zake. Kocha yupo kazini, kocha ndo anayekaa na wachezaji, kocha ndo anayejua huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Umemkabidhi timu, mwalimu ndo anayejua, ana mipango yake na benchi lake la ufundi. Ndio maana nikasema mara nyingi kuna haja ya timu zingine kuiga mifumo ya Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans hawaziingilii zile wale watu benchi la ufundi, wanawaacha wafanye ya kwao, lakini pale ambapo mambo yatakuwa magumu wanaweza wakafanya maamuzi. Mwalimu mpaka sasa hivi ana mechi 9 kama sikusahau. Ndani ya hizo mechi 9 ameshinda michezo 8, amesuruhu mchezo mmoja. Kama amesuruhu mchezo mmoja kwa kupata alama moja, yani ana goli 20, ameruhusu goli 2 kama sikusahau. Yani imagine kwamba wewe sasa ndo bosi mwajiri. Yani wewe sasa ndo Engineer Hersi, Arafati, kamati ya utendaji wa Kinangai na wengine wote, yani kama ndo wewe sasa. Yani wewe huyu kocha unamuondoa kwenye kipengele kipi? Yani wewe unamfukuza kwenye engo ipi?
Kama unamuonea hivi.
Yani wewe shabiki, ndio maana nataka niseme na mashabiki na wanachama, baki kwenye nafasi yako ya kuwa shabiki na mwanachama, hususan wewe ambaye ni shabiki ambaye hujapata kadi yako ya wanachama, toka kwenye ushabiki, njoo kwenye uhalisia wa kuwa mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Ukishakuwa mwanachama na ukawa unalipa ada, utayajua majukumu yako wewe ni yapi. Acha kuingia kwenye majukumu ambayo sio yako. Viongozi wanajua wanachama na mashabiki wanahitaji nini. Huyu ni mwalimu, ana mifumo yake, ana ufundishaji wake. Mpaka kuja kupata nafasi ya kuwa mkufunzi kwenye kikosi chetu, viongozi wameangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo tuache kuingia kwenye majukumu. Unakuta mtu hana hata kadi ya wanachama, ni shabiki tu, anakuja na kufuata. Mimi nimekutana na meseji nyingi, kapteni paza sauti, kocha huyu bwana, huyu kocha mieusho, angalia mpira gani huwa anatufundishia sisi, yaani muda wote roho mkononi. Nikawauliza swali mwalimu huyu unayemuona wewe hamna kitu, amecheza michezo mingapi? Ameshinda michezo mingapi? Amesuruhu michezo mingapi? Amefungwa mechi ngapi? Jibu linakuja kwamba hakuna. Nikamwambia jiulize wewe ambaye ni shabiki wa Yanga mpaka sasa hivi miaka 4 mfululizo, mara 4 mfululizo, mara 6 umemfunga Simba mfululizo, unakuja kulalamika kwa sababu ya sare moja tu ya Mbeya City. Vipi hao mashabiki wa Simba ambao kila wakikutana na Yanga, kwa sababu furaha ya Simba na Yanga ni kumuona mtani wako naye unamfunga? Vipi hao ambao mara ya 6 mfululizo wanapoteza matokeo kwa Dar es Salaam Young Africans? Wao wasemeje? Wewe ikiwa sare tu ya Mbeya City unaanza kulalamika.
Turudi kwenye majukumu, kila mtu afanye kazi yake. Viongozi wana majukumu ya kuangalia huyu kocha hayuko sawa, huyu yuko hivi, yuko hivi, wakafanya mabadiliko. Lakini pia umekuja kwenye mpira. Huu mpira wakati unaupenda, unajua kama kuna sare, unajua kama kuna kufungwa, unajua kama kuna kushinda. Kama umekuja Dar es Salaam Young Africans na matokeo ya kushinda tu, basi rudi kaseme na moyo wako kwamba moyo wangu kuna suruhu, kuna kufungwa. Ukishasema nao njoo endeleza mapenzi yako na Dar es Salaam Young Africans. Mwanzo walikuwa wanalalamika mashabiki kwamba kikosi kinachopangwa hawakielewi, lakini kwenye mechi ngumu kocha anakuja na mfumo wa kuwapangia ile first 11 wengi waliokuwa wanaitaka, kuanzia golini mpaka mwisho, full kikosi akaweka, lakini tunapata sare. Bado unakuja kulalamika wewe uliokuwa unasema kikosi ukielewi, kwani asimpange fulani akampanga fulani, amekupangia, lakini bado umekuja unafanya nini? Unalalamika. Kwa hiyo tupunguze malalamiko, tujitofautishe sisi na wale mashabiki wa sita mfululizo. Si umenielewa? Tupunguze malalamiko, malalamiko waachie wenye sita mfululizo. Wale ndo wana haki ya kulalamika kwa sababu wanateswa sana. Umenielewa? Ya. Kitu kama hicho. Ya.
Sawa sawa, Kizinga, kwa upande wako unaliwekaje hili sawa? Maana tetesi zinaeleza kuhusu hilo kocha tayari Young African washachana naye, lakini bado tu kutangazwa inavyosemekana tetesi. Lakini kwa upande mwingine zinasema kwamba kocha Ramovic ndo ambaye anakuja kukava tena baada ya kocha huyo Romain Folz kuondoka. Kwenye hili lina ukweli captain?
Halina ukweli, halina ukweli, ndio maana tukasema ni tetesi. Yaani kwa mfano kama wewe sasa michezo, yule kocha anaondolewa kwa sababu zipi?
Labda yenye makubaliano kwa vigezo ukiangalia hamna sababu, hajafungwa.
Kama hakuna sababu, hizo ni watu tu wanazusha maneno, wanalipwa vimia 200 kwa ajili ya kutafuta kusawazisha, kutafuta uwiano. Dar es Salaam Young Africans sio ya kujifananisha nayo. Ndio maana nasema na mashabiki na wanachama, ifikie hatua wewe ujitofautishe, ujione wewe ni wa thamani kubwa. Ukiangalia katika bara la Afrika na duniani kote, miongoni mwa mashabiki na wanachama ambao ni miongoni mwa wanachama ambao wana thamani kubwa sana duniani, timu zenye wanachama wenye thamani kubwa sana, na sisi tumo Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu mpaka kufikia watu 91,000 ni wengi sana ambao tunalipa ada, tuna kadi zetu za wanachama. Lakini ukiangalia upande wa pili, sita mfululizo wanachama, mwenyekiti aliwahi kusema wamefika takriban 1800. Yaani imagine timu ambayo iko nafasi ya 5 Afrika ina wanachama 1800, na toka 2018 walifogomea kuongeza wanachama ndio wako vile vile 1800. Sasa 1800 wamekufa watu wangapi? Nao waliobaki ni wangapi? Ni nani ambaye analipa ada yake ya wanachama kwenye huku kwenye sita mfululizo? Hakuna. Haijulikani. Ulishawahi kusikia wamesoma mapato na matumizi kwamba fedha za wanachama wanaolipa ada zao ni kiasi kadhaa? Ushawahi kusikia? Kwa nini usijitofautishe sisi na wale pale? Usiingie kwenye mfumo. Kocha wetu sisi amewakanda mara sita mfululizo, si ndio? Wamefungwa hao. Sasa unamzungumziaje kocha kama huyu hapa? Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ni uongozi ulionyoka, ni uongozi ambao unafanya kazi kwa uweledi, ni uongozi ambao haliharibiki jambo ule uongozi kuwepo. Mimi nakuhakikishia michezo, viongozi wa Yanga wote ni viongozi wa mpira, sio kama viongozi wa sita mfululizo. Ndugu yangu, viongozi wa sita mfululizo, nenda kajiulize kitu kimoja. Unamleta mtu ambaye ni mwalimu, vyeti vyake vya darasa la 7, unamleta aende akachukue timu yenye nafasi ya 5 barani Afrika. Mwalimu cheti cha darasa la 7 haruhusiwi hata kwenye benchi la, haruhusiwi hata kusimamia mechi ya ligi. Yaani hata ligi daraja la kwanza mwalimu huyu haruhusiwi kabisa hata kugusa. Unamleta mwalimu akili zake wakati wenzake wanaenda shuleni, yeye akili zake zilikuwa zinawaza kujichorachora mwili mzima. Sio, umeelewa? Wakati walimu wenzake wakina Folz wako darasani wanasoma Ufaransa, yeye akili yake anawaza kujichafua mwili mzima, kujichora matatu.
Manager wa boli.
Ndio maana nakwambia uwezo wake ni wa darasa la 7. Uwezo wa kukaa hata ligi daraja la kwanza hatakiwi. Hasa angalia utofauti wa management, angalia uongozi wa Yanga na uongozi wa sita mfululizo. Unaweza ukaona hapa shida iko wapi. Viongozi wanamleta kocha ambaye ana CV, kocha ambaye anaweza akakaa kokote kule na akafundisha. Lakini wao wamemleta kocha wakijua kwamba ana vigezo vyote, lakini kumbe elimu yake ni ya darasa la 7. Kwenye misingi ya ligi yetu Haruhusiwi. Vyeti vyake vya darasa la saba haviwezi kukidhi vigezo. Haruhusiwi hata kwenye ligi kuu kukaa kwenye benchi la ufundi. Umeelewa? Huyu wamemleta mwalimu ambaye ni kocha mkuu mazoezini. Si umeelewa? Yaani timu nzima management ina watu takriban 100 ambao wanaisimamia ile timu, lakini wanaleta mwalimu ambaye ni mwalimu mkuu mazoezini, lakini kwenye mechi mwalimu mkuu ni Suleiman. Si umeelewa? Hey, na ndio maana mwalimu aliyetoka wa mechi mbili tatu alisema huku hawana nguvu moja, yani umoja hawana. Hey, umoja hawana. Huwezi kuwa wewe kwenye ile nembo ya timu umekata, umebaki na kichwa, kiwiliwili chote huku umekata, umeachia kichwa pale, alafu ukaja ukawa na umoja. Hauwezi kuwa nao umoja, wote walishautoa pale, ndipo walipoutoa. Umeelewa? Yaani ile nguvu ya umoja waliitoa pale, kwa hiyo wamebaki weupe. Kwa hiyo niseme na mashabiki wa Yanga, wanachama, tu focus katika kusapoti timu yetu, kwa sapoti viongozi, tuyajue majukumu yetu. Tukishasimama na majukumu yetu, basi tutaishi vizuri sana. Mimi naamini, yani hata aje mwalimu wa namna gani, management ya Dar es Salaam Young Africans iko vile vile, hakiharibiki kitu. Alafu utamu wa ligi ndo huu, sio tu kutoa sare. Yaani hata ikiwezekana Yanga sisi kufungwa tufungwe. Ndio. Acha niseme na mashabiki wale ambao watakuwa watanielewa vizuri. Sisi tunacheza mechi ya kwanza tunashinda, mechi ya pili tunakwenda kucheza na Ihefu. Unakumbuka? Tunapoteza 2-1 mbele ya nani? Ya Ihefu, lakini tunakuja kuwa bingwa. Msimu unapinduka tena, tunakwenda tena kule kule Mbalali. Tunakufa 2-1 vile vile. Tunakuja kuwa bingwa. Hii ni ligi. Azam wametoa sare. Tunakwenda kwenye mpira ambao tunacheza wengi. Sio sisi tu peke yetu. Hata huyo Mohamed Doumbia unayemuona pasi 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 burudani, naye pia anakutana, kuna watu unakuta wanakaba wana nini, umeelewa? Hey, kwa hiyo tuseme kwamba sio ligi ya upande mmoja, sio sisi tu. Ndio maana hata msemaji Ali alisema katafute timu yoyote duniani, ukiona inamaliza ligi haijafungwa na haijawahi kufungwa, basi ni vyema sasa uende na wewe pia ukaishabikia hiyo hiyo. Lakini unaishabikia Yanga, sisi tunaamini kwamba tutafungwa, tutasare, tutashinda. Umeelewa? Ehe. Niseme na watu tena vile vile, niseme na watu wa Mbeya. Wakati mwingine mnapoiona timu, na sio Mbeya tu, mikoa mingine yote, ili usilalamike. Wakati unaiona timu yako inakuja mkoani kwako kucheza, basi matawi yote ya maeneo hayo, anzeni vikao vyenu, anzeni agenda zenu, anzeni mipango yenu ya nje ya uwanja kwa ajili ya kuipokea timu ili iwe mikono salama. Kwa sababu wewe unaishi Mbeya, Yanga inakuja, wewe umejiandaje? Yanga inakuja, wewe umejiandaa vipi? Yaani wewe si mwanachama? Yaani nje ya uwanja wewe kama mwanachama na wenzako mmejiandaa vipi? Lazima mfanye maandalizi, timu inakuja. Andaeni maandalizi yenu vizuri ya nje ya uwanja, muipokee timu. Kisha baada ya hapo, ili baadaye hata nyinyi msije mkalalamika. Wewe umekaa tu, kocha ondoke, kocha ondoke, kocha ondoke, hata kadi ya wanachama huna. Sisi tuko huko, tushatoka. Huko tushatoka. Sasa hivi tunahitaji hata mtu akikuuliza malalamiko yako wewe unasema, kwa mfano kama juzi nimemsikia mtu mmoja Dosa. Dosa anasema huyu kocha hatufai. Wewe Dosa una kadi ya wanachama? Kadi ya wanachama wa Yanga Dosa unayo? Anasema kabisa kocha wetu huyu bwana sisi hatufai. Sijui kocha wako yule. Yule ni kocha wa wanachama. Kocha wa wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Wewe sio mwanachama, huna hata kadi. Kadi ya wanachama unayo? Kwa hiyo tuyaache hayo. Tuwaombe viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans waendelee kufanya kazi iliyokuwa bora, mambo yatakaa vizuri.
Sasa kwenye hiyo hilo Kizinga, tumeona juzi hapa TFF na Bodi ya Ligi wametoa adhabu kali kwa Ibrahim Bacca kutokana na mechi ile ambayo ya Mbeya City na Young African. Amefungiwa mechi 5 katika ligi ya NBC, lakini pia baadhi ya waamuzi wamefungiwa. Unazungumziaje?
Kwanza niliona na hatukatai maamuzi ya kamati ya masaa 72. Tunakubali kwa sababu wanafanya mapitio, wanatoa kile ambacho wanakuwa wamekiona. Mimi katika hili ni shauri tu, ni shauri kitu kimoja.
Kuna wakati kamati ifanye bila shinikizo la watu, kwa sababu ukiangalia kitendo cha Ibrahim Bacca kukutwa na zile adhabu watu wameshinikiza, ndio akiwemo msemaji wa sita mfululizo. Msemaji wa sita mfululizo kamposti lile tukio huku akitoa maneno ya uchochezi kwa viongozi wa kamati ya masaa 72 ili wafanye maamuzi ya kumwadhibu mchezaji. Kwa hiyo kuna wakati wafanye maamuzi kwa kufuata weledi na kufuata na vitu wavichunguze wao. Sio tu mtu amekurupuka anawaza amepigwa sita mfululizo ili kuichafua Yanga na kuwachafua wachezaji, awaeleze kwamba huyu mchezaji kuna maisha baada ya sijui nini sijui na nini, anachochea alafu anakuja kusababisha mchezaji anapewa adhabu. Mimi naona sio kweli, sio sawa. Vile vile Azam anacheza pale, mchezaji kaenda kamkita juu pale, hakuna adhabu iliyotolewa si ndio? Kama hakuna adhabu iliyotolewa, anajitokeza tu mtu huko kashiba makande kashiba nini huko, ana mawazo yake ya sita mfululizo, anakuja na mposti Ibrahim Bacca, anasema kwamba anataka kuwavunja watu miguu, na wewe kwenye kamati yako ya masaa 72 unakuja unafuata maneno yake yule, unakuja unatoa adhabu. Sio sawa, inatakiwa watu waangalie. Hatukatai mchezaji kama amefanya makosa aadhibiwe, ndio sehemu ya misingi ya kujenga, kuimarisha upendo, kuimarisha kila kitu katika ligi yetu, lakini sio kutokana na mtu fulani amesema. Mashinikizo haya sio mazuri. Mimi ningeshauri hata bodi ya ligi kwa kile kitendo cha kuzungumza maneno yale msemaji wao wamfungie na wampe adhabu. Ndio bodi ya ligi kamati ya masaa 72 waongeze usimamizi mkubwa sana kwenye eneo la hawa wasemaji, wawe wasivuke mipaka, wasiingie kwenye majukumu ambayo sio yao, wasimame imara. Yaani wakifanya hivyo watakuja kuokoa vitu vingi sana, kwa sababu wewe ni msemaji wa sita mfululizo, unakujaje kumposti Ibrahim Bacca alafu unazungumza maneno kama yale, unachochea viongozi wa mhukumu Ibrahim Bacca? We nani? Kwamba unafikiri kwamba Ibrahim Bacca hukumu yake itapelekea mpaka Desemba kwamba asiwepo,
Kwamba wanakimbia
kwamba Desemba hatakuwepo Ibrahim Bacca kwenye saba mfululizo?
hesabu kabisa.
Ndio.
Na uhakika KIZINGA.
Na uhakika hasa sishakuwa pombe ya ngomani. Sisi tuna uhakika. Hey, miongoni mwa watu ambao sisi tunakuwa tunajipanga na tunajiandaa vizuri kuwanyonyoa ni wao. Na ndio maana tunawaambia wanachama na mashabiki msiwe na wasiwasi. Pointi tulizozidondosha Mbeya kuna mtu anazo. Hey, tuna uhakika mara saba mfululizo.
Na uhakika.
She mechi imemalizika tarehe 16, mechi ya ngao imemalizika. Siku mbili tu watu wanakaa vikao, wanaanza kujipanga na mechi ya na mechi ya Desemba. Unaweza ukaona ni kiasi gani viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, viongozi wa matawi, viongozi wa kanda, viongozi wa watu mbalimbali. Umeelewa? Wana mipango mizuri. Na tuwaambie wanachama na mashabiki, acha kulalamika. Acha kuingia kwenye mfumo. Hawa watu wana matatizo yao makubwa mno. Leo hii nimepata taarifa kwamba CEO akajiuzuru. Wewe hujazisikia hizo? Dazu kajiuzuru kwenye nyadhifa aliyokuwa nayo ya kuwa CEO wa sita mfululizo. Yule scout, nikwambie michezo, nimewahi kuzungumza mara nyingi sana kwamba wale viongozi waliokuwepo pale, wale walikuwa ni viongozi ambao ni wezi. Huwezi kuwa, unajua Simba na Yanga tuna mashabiki sasa hivi wazungu. Wanakuja sana kushuhudia mechi zetu, wanafurahi, wanaenjoy. Anavaa jezi yake, unaona safi shabiki yetu. Yule bwana tunamfahamu toka kitambo hicho, ni shabiki wa wale mabwana. Shabiki wa Simba muda mrefu. Kila wakati alikuwa anakwenda kwenye mechi zao uwanjani. Baada ya kugundua kwamba ni shabiki yao, wakatafuta namna ya upigaji, wakamchukua yule bwana wakamweka kwenye kitengo cha scout. Huyu mzungu amekuja tu hapa na karibia miezi 6, hii Afrika naijua nini? Yaani soka la Afrika yeye amelijulia wapi? Kwa hiyo ni mtu ambaye walikuwa wanakula naye kwa sababu wengi mule wezi. Leo hii inasemekana yule bwana kakaa pembeni. Yaani unakuja kumwacha sasa hivi. Kwa kama walitakiwa kumwacha, walitakiwa kumwacha kipindi kile cha Sawadogo, kwa sababu wakati yeye amechukua tu utawala wa kuwa scout wa timu, Alimleta Sawadogo, akamleta golikipa kutoka Brazil ambaye alikuwa hana vigezo, na wachezaji wengine kama wakina Duncan Nyoni, wachezaji kutoka hapa Malawi sijui wapi, umeelewa bwana? Timu ikawa ifanye vizuri na wachezaji wenye viwango vya chini sana. Kwa hiyo hapa ndo kulikuwa kuna tatizo. Yeah. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wasijifananishe na watu kama hawa ambao hawana namna ya kuweza kujikwamua. Si umeelewa? Mimi nachokwambia hawa tumeshawatia kwenye chungu. Tumeshawatia? Yaani password za wao kutoka kwenye chungu ambacho tumewaweka sisi. Hawana. Hawana.
Sasa kapteni, namaliza vipi kapteni?
Namna ya kumaliza, tuseme na mashabiki na wanachama wale ambao watakuwa wamejaliwa uwezo, bango linasomeka kwenye ukurasa wa klabu yetu, shilingi 200,000. Waswahili wanasema laki si pesa. Shilingi 200,000 zitakutosha sana wewe kutoka hapa kwenda kuisapoti timu yako ya Dar es Salaam Young Africans nchini Malawi. Hiyo ni nauli ya kwenda na kurudi. Lakini kula kulala, hayo ni marazi na nini, utakwenda kujiandalia wewe. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo tuambie tujitokeze kwa wingi, tusapoti timu yetu, tuandae magari kwa wingi kwa ajili ya kwenda Malawi. Umeelewa? Mimi mwenyewe nipo kwenye harakati ya kuhakikisha kwamba nasaka hii pesa na mimi niende Malawi. Kwa wewe mwanachama au shabiki wa Kizinga, ikikupendeza basi nicheki kwenye Instagram yangu Kizinga JR, nicheki DM pale bana, Kizinga kapteni bana, hiyo hapo mwanangu, nawe naenda Malawi. Itapendeza sana. Au unasemaje michezo? Tunao wadau wengi sana, na mwanangu mmoja anaitwa Hussein, huyu yuko Sweden. Yuko Sweden, mwananchi sana. Halali. Hussein halali, yani Yanga Hussein, na hili nilizungumza vizuri michezo. Ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Wanachama na mashabiki wa Yanga walijua hili. Huyu kijana Hussein yuko Sweden. Huyu kijana ananitumia mimi pesa namnunulia jezi hizo. Zilikuwa jezi 4. Anapata mtoko wa wiki ya mwananchi. Hussein siku Yanga Day, Hussein anakaa hajaenda kazini. Anakaa nyumbani, anawasha TV yake, anakaa anafuatilia mwanzo mwisho. Fikiria ni mapenzi ya kiasi gani. Hussein anaamua kulipia ada. Anajikatia kadi yake ya wanachama. Yuko Sweden. Lakini analipia ada, kila anapotakiwa kulipa analipa. Na ameniahidi kapteni nakuja mwezi wa 12. Nimeumia sana kuona Simba anafungwa mimi sipo. Nataka mwezi wa 12 Simba anafungwa mara 7 mfululizo mimi nipo. Nikamwambia na hiyo gari ulionunua njoo nayo. Ili tufurahie tuuchafue huu mji. Mimi nakwambia serious kabisa. Yaani miongoni mwa watu ambao wanafurahi Simba akipoteza ni yeye. Kwa hiyo tuambie tu wale mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao mko nje ya Dar es Salaam, mko nje ya Tanzania, mko nje ya nchi huko, Afrika, nje ya Afrika, Ulaya, tujitahidi kuisapoti timu yetu kwa kulipia ada na kukata kadi zetu, kwa sababu sapoti yenu, kulipa kwenu ada ndo kunaofanya kwamba sisi Dar es Salaam Young Africans tuendelee kuvimba, tuendelee kujiona ni wa thamani kubwa kuliko watu ambao ni wa sita mfululizo. Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi ni hayo.
Bana kapteni, nashukuru sana.
Bana, asante sana michezo, tuko pamoja.
Hamna tabu ndugu.
Haya.